Tuko katika kueleza sunna ziliyoko katika atashahudi. Tulizungumza kwamba vidole, mikono yani utaweka kwenye mapaja, kwenye ncha ya goti. Mkono wa kulia utaukunja, ama namna ya hivi vidole hivi, ama hivi viwili, ima utaweka namna hii au utaweka namna hii, ima namna hii, ima namna hii. Wengine pia wakasema ima namna hii, zote ni namna, ima namna hii au kukati au mwisho. Na hukiinui kile kidole ila wakati kama alivyosema mwenye Zubadu, wa inda illa Allah falmuhallila irfa li tauhid alladhi sallaita lah. Na wakati ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, wale illa Allah ndo utakinyanyua. Na tukasema kwamba hukiharikishi. Madhhabu ya Imam Shafi hakuna tahariki, madhhabu ya Imam Malik na wengineo wao kwao ndio kuna tahariki. Na utakiangalia kile kidole mpaka umalize salamu mbili, na utaleta tashahudi yote, attahiyatu, kwa kuzidisha na vile vilima vitano, attahiyatu almubarakatu. Manake waweza kusema attahiyatu lillah, hii ni kwa ufupi, attahiyatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Hii ni kwa ufupi. Kwa ukamilifu, attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka. Tena si salamu assalam, mpaka ulete kwa ale ya taarifa, assalamu alayka ayuha nabiyyu, na lazima iwe ni ayuha nabiyyu. Kuna tofauti ukimaona mahala kumeandikwa ayuha nabiyyu na ayuha rasul. Ar-rasul huanza kuanzia wakati apewe utume. Nabii ni kabla hata hajazaliwa, kuanzia, kwa sababu yeye alikuwa ni nabii hajatiwa roho. Mtume ni nabii, lakini mtume alianza kuwa ni rasul baada risala. Ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, au wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha utaleta sala Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa azwajihi wa dhurriyyatihi fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ni kwa urefu. Kwa ufupi waweza kusema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Mara nyingi huja suala unaposema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, lakini mtu atakwambia lakini kwenye hadithi hakuna kilma sayyidina. Naam, ni kweli maneno yako ya kisawasawa, lakini nao pia hakuna mwanachuoni aliyosema ukisema sayyidina swala imebatilika. Wajua hapa kuna vitu viwili, kuna makamu nas na makamu adab. Yani nasi ni vile ilivyokuja, na adabu ni kuwa wewe yani adabu yako huwezi kumuita Muhammad jina Muhammad hivi hivi bila kusema sayyidina. Ni kama wewe pale ulizapo, wewe mtoto wa nani? Sema baba yangu huitwa Ali. Mbona usiseme tu Ali? Waona huwezi kuita Ali bila kuitangulizia Baba. Kwani ukisema we babako nani? Ali, utakuwa umekosea? Ni Ali. Lakini wewe huyu nani? Mwite yule, umwite Ali, utamwita Baba Ali au Baba Izuddin au Baba Umar. Kwa nini? Adabu. Sasa mimi na wewe mtume ndo tumuite hivi hivi tu, sema tu Allahumma salli ala Muhammad. Na wajua kwa nini mtume asiseme Allahumma salli ala sayyidina? Pengine wewe hujui kwa nini mtume asiseme. Ye mwenyewe hakusema, ye hawezi kusema. Shati ujue tafsiri. E Mungu mswalie nani? Mswalie Muhammad. Kwa Mungu yeye ni Muhammad, ye kwa Mungu si sayyid, lakini kwangu mimi na wewe jiulize sasa. Yani kama wewe ni kama ule makamu wa rais, na hunu ni mfano tu wa kukupa. Makamu wa rais amwambie mheshimiwa msaidie na yeye, atamwambia msaidie na yeye Gachagua, aseme msaidie na yeye mheshimiwa. Yule ni rais, wewe uko chini yake. Sasa uheshimiwa hauko kwake yeye, wewe uko kwa wale walioko chini yako. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na adabu na Mola wake hakumwambia Mwenyezi Mungu mswalie huyo ambaye ni Bwana. Kwa sababu mimi kwako wewe si chochote ya Rabbi, mswalie Muhammad tu, mimi ni Muhammad tu kwako wewe, lakini kwangu mimi na wewe. Sasa ndo pale tunapomwambia Allahumma salli ala sayyidina, kwa sababu kwetu sisi ni sayyid, lakini yeye hawezi kumwambia Mwenyezi Mungu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Angalia adabu ya mtume namna anavyozungumza na Mola wake. Wewe washindwa kuwa na adabu wewe na mtume wako, tena ukasimamisha na hoja na kusikia utungu na kuona watu labda wanakosea. Suala fupi tu, nikisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, swala yasihi au haisihi? Khalas. Wajua saa ingine sisi hutaka mtu aje tu aonekane ataka na yeye amezungumzia masala fulani. Shughuli ni fupi, hili analolifanya huyu ni haramu au si haramu? Apata dhambi au hapati dhambi? Maadamu hapati dhambi khalas, wewe umekwenda kutoka. Lakini maswahaba hakufanya, mtume mwenyewe hakufanya. Ya akhi, dini haikuwekwa namna hiyo, haswa katika mambo ya mubaha, mambo ya halali hupimi. Swahaba alifanya halali, swahaba alifanya mashindano ya Qur'ani, huangalii. Swahaba aliweka darasa Jumatano saa 10. Ya akhi, wewe maadamu lile jambo la faa, bismillah, tawakkal ala Allah, maadamu halijakatazwa. Wewe akuulizao mtume alifanya, na wewe muulize mtume alikataza, basi. Mtume hakufanya, mtume hakukataza, tuate. Mtume hakukataza, lakini hili hupimwa na hili. Mtume alikataza hili na hili lafanana na hili, ahlan wa sahlan. Mtume hakukataza bangi, lakini amekataza tembo. Kwa sababu gani? Hulewesha, na bangi hulewesha, basi khalas. Mtume alikataza kokeni, mtume hakukataza kokeni, lakini akataza tembo, na kokeni nayo ni kama tembo, basi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ehe, suala, mbona sisi umtaja Ibrahimu tu, mbona wengine? So Ibrahimu aliomba, alimwambia Mwenyezi Mungu, waj'al li lisana sidqin, nijalie nitajwe na watakaokuja baada yangu. Mungu akamwambia khalas, utatajwa katika kila swala, kila swala utajwa, hata swala ya janaiza utajwa. Angalia dua ya Nabii Allah Ibrahim, angalia ombi hili, ni ombi la mitume, atajwe uzuri kwa watakaokuja. Je, mimi na wewe? Wallahi kuna watu watatamani akiondoka atasema alhamdulillah. Na ukitaka kujijua, mimi nakupa kipimo, angalia lile jambo ulozoea siku hiyo usiweko. Ukiona watu wamekuulizia jua Ukiona watu wakuulizia juu ya kuwekwa kwako wewe, watu wafurahii kwenye shughuli yoyote. Wewe jiangalie nyumbani, ukiwa huko watu wakumisi. Ukiona watu hakuna kutumia message hata mmoja, we miss you. Jua wewe ukifa utajwi wewe. Msikitini utoa darasa kweli, lakini ukiwa huko watu si haba, ule shekhe akiwekwa hapa usichelewa kuswali sisi. Hakuna hata mmoja ukwambia shekhe bwana, wallahi usisafiri namna hiyo, siku nyingi bwana, usipotee namna hiyo. Ujue wewe uko tu, manake kuna watu hutumia hii misikiti ni advantage. Msikiti wangu mmeatiwa sijui na babangu, akataka kuonesha yeye ndo waswalishao, lakini je, watu wakuridhia? Je, watu wakufurahikia? Je, watu wakukubali? Je, ukiswalisha wewe au ukiswalisha mwingine, nani anaofurahika zaidi? Elewa hilo. Kwenye shughuli yoyote usijione wewe uko mbele waendesha ile shughuli, lakini henda kawa watu hawaridhii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika wale watu watatu ambao swala zao hazitakabaliwi ni rajulun amma qaumun wa hum lahu karihun. Mtu anaswalisha watu, yani mtu anasimamia watu mambo na watu hawampendi. Ikiwa kwenye swala kisia mingine, wewe unasema mimi ndo mbunge wenu, lakini tumekukubali au basi tukosea budi. Mimi ndo rais wenu, tumekukubali, umekubalika, wapendwa kweli. Hebu tangaza wataka tu kujiuzulu, uangalie umma utareact vipi? Haiwezekani kujiuzulu, hatukubali ujiuzulu. Lakini watu watasujudu sijda shukri, alhamdulillah, si haba. Subhanallah. Ndugu yangu, jipime, jichukulie kipimo wewe mwenyewe. Kazini ikiwa huko, we bosi, ukisafiri kazini watu namna gani? Bosi ukiondoka hapo wallahi hatuna raha. Lakini we ukiondoka watu wote kazini ndo wanafurahi. Jua huishi na watu vizuri. Ukiwa mgonjwa tu kila mtu wajalia akalazwa hospitali. Wako watu wengi ushikilia mambo, lakini watu wamewashikia pua, atamani asifanye lile jambo. Uliza watu, tahasasu, tafuta, angalia habari. Usighurike na wanaokusifu wala usiathirike na wanayekutukana. Angalia zile sifa ni kweli, henda watu kupaka mafuta tu, na yale matusi yasikuudhi. Angalia, henda yakakurekebisha. Waambiwa mtu akikupora kwa mawe usiweke mgongoni, yachukue ubebe, ujenge bridge upate kuvuka upande wa pili. Hasa yale matusi matango yanayokutukana kwenye comment yaangalie ni kweli. Kama ni kweli jirekebishe, kama si kweli yawaachie wenyewe. Baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hii salatu Ibrahimia, Mwenyezi Mungu alimpa bahati Nabii Allah Ibrahim akawa atajwa katika kila swala, kila swala, kila ukiswali wewe lazima umtaje. Haiswi swala yako bila kumtaja Nabii Allah Ibrahim. Kitu muhimu sana jamani ni kutajwa. Ndio Ahmad Shauki akasemaje? Daqatul mar'i qailatun laha innal hayata daqaiqun wa thawani. Ule mgongo wa moyo hukwambia wewe, elewa maisha ni sekundi na dakika tu, tik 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 tik, ule moyo ukigonga pale uyue. Basi fanya mazuri yawe ni.